Karatasi.
Ah, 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 ah.
Ni nini? Kumbe ulikuwa tu unapiga kelele.
Umepata ripoti?
Ni kamati yako ndugu yangu.
Umepata ripoti?
Ripoti gani tena?
Kila pahali, kila pahali nakuuliza, nakuuliza.
Ni nani anakusumbua?
Ati ameenda hivi, ameenda hivi.
Na wewe nilikwambia kutoka kitambo, mtu asijaribu kukugusa ama kukusumbua hata dakika.
Ehe. Na nikasema hivi.
Ni nani? Niambie tu sasa, twende tu, twende tu.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Eh?
Ngoja. Huyo ni mtu wa lazima uwe na tactic.
Take this gani bwana?
Tactic. Eh.
Solution is here. It is me. Mimi ndio solution.
Huyo mtu ana kifua.
Yes. Kifua kani mimi sina kifua.
Anasema ati nihame.
Na hiyo yenyewe mimi mwenyewe ni six pack.
Na nilisema
Ai, wewe unacheza na mimi bwana. Ni nani? Niambie twende tu sahi sahi.
ati nihame, ati nihame.
Nani wanakuambia ati wewe uhame?
Huyo jamaa, huyo jamaa, huyo.
Nani? Ameshaikanyaki kanyakwa na ndovu.
Alafu alafu
Ashaikanyakwa na ndovu. Lakini kabla twende nikusaidie, mimi nataka nikule kwanza.
No problem.
Kweli? Utalipa?
Endelea.
Sawa sawa. Enda ng'ombe mbili na mfanye namna hivi, Pembe msitupe, hiyo ni ya kukunywa pombe.
Chapati na chai, eh.
Haya, karanga na tumbukiza, sawa sawa.
Wewe, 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 Makoha.
Na kuku sita.
Makoha.
Mbuzi tano. Haya, na mkate ile inaitwa kumbafu.
Wewe, Makoha.
Ile mkate kubwa inaitwa kumbafu, sawa sawa. Muweke ine. Sawa sawa. Ni zangu, ni mimi naitisha, ni mimi nakulia hapa ukiona na nimalize ukiona.
Yako ama ya ukoo?
Ni yangu, yangu, it is mine. Sawa. Anga na mayai kereti sita.
Ya.
Mayai kereti sita. Mbili siwe poilo sote, kereti mbili siwe poilo. Hizo zingine weka fry na uweke pilipili kwa mbali. Sawa sawa. Aya, na chai pilika ine. Sawa sawa. Sasa mimi nataka tukienda huko nikuwe nimemaliza hiyo maneno. Umesikia ndugu yangu?
Constable Suleiman Ngwiri.
Naam.
Tueleze uko kitengo gani cha polisi?
Mimi ni constable.
Constable.
Naam.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Hii kesi mimi naifahamu vizuri sana kwa sababu kuna siku moja about a month ago kulikuwa na mtu alikuwa anapita pale Dandora na mtu alikuwa amebebanisha sana, alikuwa amebeba mizigo mingi, alikuwa amebeba magunia, alikuwa amebeba vitu vingi sana. Na alikuwa anaonekana suspicious kidogo because vile alikuwa amevaa na tena pia alikuwa na nywele ndefu, so watu walikuwa wanashtuka sana.
Nyinyi mlikuwa pande gani sasa hivi?
Mi nilikuwa tu shughuli zangu tu, hiyo siku nilikuwa shughuli zangu tu nikitembea tembea. Sasa nikaona watu wakishtuka sana, nikaona nimfuate. Nilipomfuata nikamwambia nataka kuangalia nini amebeba. Kwanza akaniambia nijitambulishe. So hiyo siku sikuwa nimebeba ID ya kazi, sikuwa na uniform, sikuwa na anything, but wakati nilishika mfuko hivi nikapata nilikuwa na pingu. So nikamtolea pingu, nikamwambia mimi ni ofisa wa polisi. Nikamwambia nataka kumfanya nini? Kumfrisk. Jamaa akakataa kusema pengine mimi ni mwizi.
Kwa kuwa pia ulifanya hii kwa sababu umesema kuwa hata wengine walikuwa wana suspicious, yes.
Even the public was so suspicious of him, yes. Sasa wakati nimwambia nataka kumfanya hizo frisking hivyo, jamaa akakataa, akaanza kusema mimi ni mwizi. So in the process tukinini hivi, nikitaka kujaribu kumfrisk hivi, jamaa alinipiga sweep msee.
Kupiga yani hiyo ni
Sweep ni nini?
Jamaa alinitandika mguu hivi.
kukutega sasa.
Sikunitega teke ya mguu. Nikajipata juu chini. Nikagonga hapa, nikagonga mguu, nikagonga kichwa. Jamaa kaza kunikanyagilia pale chini bwana. Nikimwambia mimi ni ofisa, mimi ni ofisa, jamaa akaniambia wewe ni mwizi.
Na watu wengine walifanya nini?
Wase wengine walikuja wengi, watu walikuja wengi kwa akifikia mimi pia ni mwizi. Lakini walipofika pale wakajua, wakaniona kwa sababu wananijua mimi ni wa hiyo area. Ndio wakaniokoa, wakanipeleka kwa Dandora Police Station.
Mwisho ya siku nini ilifanyika?
So mimi nikachukua OB, kuchukua OB nikaenda hospitali, then nikapatiwa P3.
P3 ambao pia iko hapa hivi, ndio thibitisha kuwa ni hii hapa.
Naam. Ndio hiyo, ndio hiyo.
Sawa sawa. Huyu jamaa aliweza kukamatwa baadaye, unaweza mtambua kwenye koti?
Naweza mtambua.
Yuko wapi?
Ndio huyo hapa.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Ndio niko na swali.
Uliza.
Nakuuliza namna hivi.
Naam.
Pingu ni IT?
Hapana.
Very good. Wewe mtu akikuja kukusimamisha tu from nowhere, utasimama?
Ni vizuri mtu ajitambulishe.
Ujitambulishe. Wewe ulijitambulisha namna gani?
Nilijaribu kujitambulisha nikapata kwamba sikuwa na ID.
Ndio?
Ndio nikakutolea pingu.
Yes.
Hapo ndo mambo ikaharibika.
Very good.
Kumaanisha kwamba hata wale mlikuwa nao wawili ambao hawako hapa, mlikuwa mnataka kunifamia na mlikuwa mnataka kunipika, nitakuwa naeleza mahakama urongo?
Na nilikuwa peke yangu, hatukuwa.
No, si walikimbia? Mbona uliwaambia wakimbie?
Ai, tunaongelea story moja mimi na wewe.
Mbona hawako hapa? Yes.
Gani hiyo?
Yes. Hiyo ya kunimkuta.
So ndo ulinisweep msee.
Okay, mlikuwa unataka okay, ulikuwa na inspection. Niko na vitu zako nimekupepea.
Eh. Hapana, ni vile ulikuwa unakaa suspicious.
Alafu suspicious ndio kusema namna gani? Kwani mtu mzuri na mtu mbaya anajulikana namna gani?
Eh. Na umati.
Na umati namna gani?
Watu walikuwa wanakuangalia na macho mengine ambayo si poa. Eh.
Sasa ukaona mimi si mtu mpoa ndio ukanichukulia hatua ati ya kutaka kunini kunipection. Why?
Nilikuwa najaribu tu ndio pia watu tutoe hiyo suspicion hiyo.
Bana, watu si wajinga bwana, watu si wajinga.
Eh.
Tunajua you people mnajifanyaga nyinyi ni askari na nyinyi si askari.
Mimi ni askari.
Lakini huyu si anasema yeye ni askari.
Wewe si askari. Lakini siku hiyo hakukuwa na uniform, hakukuwa na uniform mheshimiwa.
Eh.
Lakini askari kwani lazima awe na uniform saa zote?
Yes, hakuwa na uniform na ajitambulishe.
Si alijitambulisha?
Pingu na pingu na pingu na mdomo tu.
We mzee wewe.
Hata kama ni wewe askari bwana, hata kama ni wewe mata muunge, huwezi kubali.
Wewe mheshimiwa. Sema mheshimiwa.
Mheshimiwa, hata kama ni wewe huwezi kubali.
Una swali ingine?
Sina swali lingine kwake.
Tunaye shahidi mwingine?
Huyu ni mwizi tu, mimi namuuliza.
Unaisha mwingine mheshimiwa?
Thief.
Wewe.
Asante kwa wakati wako.
Pana pia watu tu kwa barabara ovyo ovyo. Ati askari. Hata unapati sana ningekumalizia ukiendanga. Lakini huyu anakaa kama he's a thief. Roba. Hana mchezo bwana.
Kaa kimya.
Na nimekaa kimya bana. Sorry mheshimiwa.
Mimi Bangili Alibaruako naapa ya kwamba maneno leo yatasema ndani ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Bangili Albert wako, tueleze unafanya kazi kituo gani cha polisi?
Dandora Police Station, mheshimiwa.
Nini kilifanyika mwezi uliopita kuhusiana na kesi ambayo unakabiliana nayo leo hii?
Mimi nakumbuka vizuri sana. Sisi alikuwa ndani ya station yetu. Ikakuja watu kama tatu. Mbio wanakimbia wanasema mtu wenu anauliwa, anauawa. Tunauliza nani? Wanamwambia sisi constable anapigwa. Si akakimbia anaangalia anachapwa na nani? Alikuwa amepigwa, sisi akifika hapo hii mtu alikuwa chini.
Uchunguzi wenyu mlifanya nini hasa ilifanya mpaka yule afisa mmoja wenyu akaweza kupigwa?
Sababu hiyo siku alikuwa off. Alikuwa katika shughuli yake tu, alikuwa anatembea, akaona mtu anakaa suspicious. Akataka kujua huyu mtu tu vizuri, akajitambulisha, lakini hiyo siku hakuwa amevaa uniform, hakuwa na kibambulisho pia.
Amvaa nini?
Uniform, hakuwa amevaa uniform yake.
Uniform ni nini?
Hii nguo rasmi ya polisi.
Yaani uniform.
Uniform. Hakuwa amevaa na hakuwa na kibambulisho. Ndio sasa hii mtu akaona kibambulisho ID.
Tambulisho. Yes.
Akaona hii mtu ni kama ni mwizi na anataka kuibia yeye, akapiga yeye.
Kwa uchunguzi wenyu inasemekana kuwa huyu jamaa alikuwa amebeba vitu fulani. Hizo vitu mliweza kuchunguza pia ni nini?
Ndio. Tuliangalia, alikuwa amebeba kuku, alikuwa amesafiri kutoka nyumbani, alikuwa na miwa,
Yes. Yes.
Sasa kesi yake ilikuwa ni yeye kumpiga afisa kwa nini?
kuku. Ni kupiga ofisa ya.
Mayai
Kupiga, alimpiga, hiyo ni assault. Anampiga sababu yeye hajajibambulisha kama nani,
na mioko
Makosa ilikuwa wapi sasa?
assault.
na
Assault.
Ndio sababu hata mtu
masebebe.
Si ukae kimya.
akikukosea wewe hafai kupiga yeye.
Namwambia ndiye ajue mheshimiwa.
Hii hapo unaweza itambua?
Ndio hii ni OB ya bwana nani Ngwere.
Inaweza tumika hapa katika kesi hii kama exhibit mheshimiwa. Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali?
Ndio mheshimiwa, niko na swali.
Uliza.
Madam, wewe mwizi akikujia utamchapa ama utafanya namna gani?
Ndio. Hiyo kuru yangu sio mwisi. Si mwisi.
Mimi nilijuaje ni askari ama mimi ningejuaje yeye ni askari?
Salijitambulisha.
Alijitambulisha, kitambulisho alikuwa amepepa, kutoa pingo ni kujitambulisha.
Hakuwa amebeba, lakini we ni wa hiyo area. We anajua hiyo mtu ni constable.
Ni simjui, simjui.
Uko sure?
Na walikuwa watatu, amekwambia walikuwa watatu.
Alikuwa beki yake, wacha mrongo.
Sema ukweli.
Tayari wamefanya makosa, amekuja hapa. Wacha kutaka kuzidisha. Wacha kuweka chumvi ndani ya kudonda.
Ni sawa, wewe ndio ulipikwa.
Hapana.
Very good. Uchungu ni ya nini unaisikia?
Sina uchungu, lakini ukipiga crew yangu ni kama wewe amepiga mimi.
Wewe ulikuwa umekuja umevaa uniform.
Mi alikuwa on duty.
Very good. Kwa nini yeye alikuwa hana uniform?
Alikuwa off.
Excuse me.
Excuse.
Tunaye shahidi mwingine?
Excuse me. Sina swali lingine kwako bwana.
Unaisha mwingine mheshimiwa?
Namna gani bwana?
Afisa.
Ai. How comes?
Fact.
Jina yako kamili?
Dr. Jasmine Juma.
Dr. Jasmine Juma.
Naam.
Si chuma, ni chuma, chuma.
Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Muislamu.
Shauri yako.
Wewe ni Muislamu.
Ndio.
Dr. Jasmine Juma.
Na unasikia raha sana ukirudia chuma.
Teka mkono yako hapo. Rudia maneno nyuma yangu. Mimi Dr. Jasmine Juma
Mimi Dr. Jasmine Juma naapa ya kwamba
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli.
ni ukweli, ukweli mtupu.
Ukweli mtupu.
Asante sana.
Daktari Jasmine Juma, atueleze unachofahamu kuhusiana na kesi tafadhali.
Naam. Kuhusiana na hii kesi, nilikuwa kazini nikiendelea tu na shughuli pindi katika hospitali kuu ya Kenyatta.
Kazi unafanyia wapi? Endelea.
Pindi nikawapata kureceive mgonjwa ambaye alikuwa ni afisa wa polisi na alikuwa amesustain several injuries on the head, on the arm and on the left leg. So I can say the entire left side alikuwa ameumia. Of course, it was an emergency case, so tuliweza kwanza kudetermine if kuna vital signs that are okay. So we checked for the pressure, for if he's breathing well, for the airwaves and all that. So once we established he's stable, tuliweza kuendelea na matibabu. We did a scan for the head, a CT scan, and we also did x-ray for the limbs.
Kwa manufaa ya kesi hii, ungesema zile majeraha ambayo alipata zilikuwa zimesababishwa na nini? Alikuwa ni
Kwa kumhoji mgonjwa aliniambia alikuwa amepata kuanguka kwa upande huo. Actually alikuwa amesukumwa na kuanguka kwa upande wa kushoto na kupata majeraha yale.
Sawa, asante. Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali?
Ndio.
Uliza.
Dr. Yashman Chuma.
Jasmine.
Jasmine Chuma.
Yes.
I'm asking you. Did I push you?
No.
No. Do you have any injury?
No.
No. That guy when comes there and tells you that story, who did that, who pushed that guy?
Aliweza kuniambia it's a civilian who pushed him.
A civilian.
Yes.
Am I a civilian?
Yes, you are.
I'm a civilian.
Yes, you are.
Am I pedestrian? Mheshimiwa, namuuliza tu kama mimi bado wale watu wa kupita kwa barabara mheshimiwa.
Pedestrian ni nini? Pedestrian.
Pedestrian ndio hiyo mheshimiwa.
Na civilian ni nani?
Sasa nakuuliza namna hivi.
Yes.
Alikwambia aliumia, si ndio?
Ndio.
Alipigwa na mtu.
Ndio, aliangushwa na mtu.
Aliangushwa na mtu.
Ndio.
Huyo mtu ni nani?
After uchunguzi ilipatikana kuwa ni wewe.
Ulikuwako nikimwangusha? Nikimwangusha?
That has got nothing to do with this case.
That's why I'm asking you. Yes. Ulikuwa nikimwangusha?
Uchunguzi ulifanyika na ukaonekana ni wewe ulimwangusha.
Uchunguzi ulifanywa. Kwa hivyo wewe hukukua, hukuona.
Ndio. Mimi sio polisi.
So Isaiah saying, si ndio?
Huu ni daktari alipelekewa mgonjwa.
Sorry madam doctor. Sorry madam doctor. Sorry for you.
Tuna shahidi mwingine.
Next time angalia na useme kitu ambao uliona.
Lakini huu ni daktari alimtibu huyo aliyoumia.
Yes, hata kama ni daktari mheshimiwa, si angejua ni nani alimwangusha, atajuaje? Okay, sawa. Whatever.
Yes. Ah, ndio.
Majina yako kamili?
Majina ni Gideon Ondiek Nyuka Kwota Alobama Gidi.
Hiyo majina yote iko kwa kitambulisho.
Gideon Ondiek Nyuka Kwota. Hii ingine ni ya mtaa.
Gideon Ondiek Nyoka Kwota, wewe ni wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Haya, rudia maneno nyuma yangu.
Ndio.
Mimi Gideon Ondiek Nyoka Kwota
Mimi Gideon Ondiek Nyuka Kwota.
naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya koti
Naapa ya kwamba maneno ambayo tasema mbele ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu. Asante sana Gideon.
Ndio, acha niwekelee Biblia hapo.
Wewe
Unajua nasikia ikiwekelewa nywele inaweza mea. Unajua ni kijana mdogo sana kuwa na kipara.
Gideon, umeangalia yako.
Kuwa na kipara,
Tafadhali tulie bwana Ondiek Nyuka Kwota, unafanya kazi gani?
si ndio? Mimi ni mwanabiashara na pia ni mwekezaji, nimewekeza tapande ya Dandora.
Na unaishi wapi? Unaishi wapi?
Kuishi Kileleshwa.
Atueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Hapo ndio nimetoka leo.
Sawa, tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi hii.
Yes. Kuhusu hii case mimi nilishangaa sana. Sababu najua kama mwekezaji Dandora mimi najulikana na nilianzia huko maisha. Kuna jamaa mimi unajua nilikuwa naendesha gari, nikarudi nikaona kando ule jamaa tulikuwa na yeye akaniambia nini wale watu wanafanya.
Dandora pale naitwa Justin ama naitwa Cinema, kitu kama hiyo. Sasa ndio mimi tukasuka. Kusuka kitu ambacho nalishangaa ni kwamba jamaa anachapa police officer.
Kwa nini yule jamaa akaweza kumpiga yule?
Unajua ile mtu alikuwa anachapa hii police cinema kwa na anachapa ile polisi, unajua ilibidi tulimshika huyu jamaa tukiwa tu kama 10. Si ndio huyu is a very hard man.
Unaweza mtazama kwenye koti? Nayo tu mheshimiwa ameweza kupigwa.
Ni mtu iko na nguvu.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Huyu ni kama kifaru.
Uliza.
Wanaume 20 una hii.
Uliza.
Mzee, mimi nakuuliza namna hii.
Ndio.
Wewe umesema uliopata mtu akikongwa, wewe umekongwa?
Ah, baby face mi tunajuana.
No, I'm asking you to please on a polite way. Wewe ulikongwa?
Ah, mi huko nigonga nilipata nagonga polisi.
Very good. Very good.
Yes.
Kielele ni ya nini umeleta hapa kwa koti?
Si kierere nimeleta Makokha, nimekuja tu kusema bile nilipata Makokha ambaye tunamuita mtaani baby face akichapa nini? Akichapa police officer. Hata tulishangaa sababu si just the other day ulibatizwa ukaitwa Sylvester. Tuka
Which is in short ni sili.
ni sisi kuita hata Sili.
Si hiyo sijakata ama hiyo naitwangwa hivyo
Si, yes. Sasa mimi nikashangaa Sili.
Wewe ni siri.
nikiwa mtaa. Si ama sili mheshimiwa.
Na ni kweli wewe ni siri.
Ni nini ya shortcut ya Sylvester?
Si sili as in sili mheshimiwa, ni sili.
Soti ya Sylvester.
Sasa nakuuliza namna hivi.
Ndio Sili. Ndio.
Mimi kama ni wewe, mwizi amekuja kukuvamia, utafanyaje?
Utajikinga.
Very good.
Lakini yule alikuvamia si mwizi, alikuwa polisi. Alikuwa anataka kuangalia mifuko yako.
Ningejuaje ni polisi na ili hali hakukuwa na uniform?
Wewe unamjua. Mimi na huyo polisi amekaa kwa hiyo, amekaa hapo kwa hiyo post.
Simjui. Don't force me something which I don't know.
Amekaa hapo tangu ikiwa police post, sahi already imekuwa police station.
But sikumjua, sikumjua.
Ati hujamjua?
Yes, akiwa na uniform nitamtambua, lakini asipokuwa na uniform siwezi mtambua.
Akiwa bila uniform si polisi.
Siwezi mtambua bila uniform.
Si polisi.
Nasikia. Si nilikwambia,
Nakuja kusema ni sina swali lingine mheshimiwa kwako.
Una maswali? Tunaye shahidi mwingine?
nilikusikanisha na Syombua.
Ni sawa.
Endelea na Syombua. Na Syombua.
Heshimu koti uondoke tafadhali.
Ama upatane na ule wanja.
Wewe na wewe nyamaza.
Atakusaidia. Mimi najua mwanaume anahitaji kutolewa stress.
Wanjani nani?
Anamjua Wanja.
Wewe mshtakiwa. Koti imeonelea una kesi ya kujibu. Karani wa koti muulize mshtakiwa atajitetea akiwa wapi.
Ndio mheshimiwa, mshtakiwa, imefikia wakati wa kujitetea.
Ndio. Ndio.
Na iko jinsi tatu ya kujitetea.
Ndio.
Jinsi ya kwanza, ukiwa hapa ulipo ujue hutaapishwa wala kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashitaka.
Ndio.
Utajitetea na ukiwa na shahidi unaweza muita ama unaweza waita.
Yeah.
Jinsi ya pili, ukienda ule upande mwingine wa mashahidi ujue utaapishwa na kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Yes. Yeah.
Pia utajitetea na ukiwa na shahidi unaweza muita ama unaweza waita. Jinsi ya tatu na ya mwisho, unaweza amua kubakia hapa ulipo. Unyamaze kimya, ungoje uamuzi wa mahakama. Utajitetea ukiwa wapi?
Hapa hapa tu.
Uko na shahidi?
Sina shahidi.
Mheshimiwa hana shahidi na ni hapo hapo.
Majina yako kamili?
Kulita bananga Alphonse Makacha totumakuwa mheshimiwa. Baby face.
Unaishi wapi?
Naishi pande ya Dandora mheshimiwa.
Unafanya nini huko Dandora?
Dandora mimi ni mfanyakazi tu wa nini kuuza mkahawa mheshimiwa. Niko kwa mkahawa.
Waiter. Unaweza kujitetea?
Hiyo siku mheshimiwa mimi nilikuwa nimetoka Ushako mheshimiwa, na nilikuwa nimepepa handa paka yangu mheshimiwa. Nilikuwa nimepepa handa paka yangu.
Andapaka ni gani?
Handa paka hii paka ya kunini ya kupepa mheshimiwa.
Handbag.
Ndio hiyo mheshimiwa.
Ndio unaita andapaka?
Ndio si inaitwangwa handa paka na kisungu mheshimiwa. Nilikuwa nimepepa hiyo mheshimiwa, na nilikuwa na kuku yangu hapa mheshimiwa. Kwa hapa hivi nimeifunga mheshimiwa.
Endelea.
Sasa mimi hiyo siku mheshimiwa, mimi nasikia tu ks, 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 simama hapo, simama hapo. Mimi naangalia naona ni mtu ambaye mimi simjui, sijawahi muona, sijawahi msikia. Ananiambia umepepa nini? Mimi nikamwambia kwa nini, wewe ni nani? Jitambulishe wewe ni nani? Na nakwambia why? Akaniambia yeye sijui, akatoa pingu akasema yeye ni askari. Mimi nikamwambia uniform yako iko wapi ya askari? Akakataa kuniambia. Mheshimiwa akaanza kunifuruta furuta hiyo underpack yangu akararua mheshimiwa. Mimi nikapata hasira, nikamchukua 1 2 mheshimiwa. Ningemmaliza kwa sababu mimi nilikuwa najua nimekuja kuvamiwa na mwizi na waisi mheshimiwa.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Ingawa Jamaa huyu anasema ni alimpiga ama hakuweza kumpiga askari ama alipiga askari kwa kuwa hakuwa na zile
Sare.
utambulisho mheshimiwa.
Yes,
Ni hatia mheshimiwa kwa mtu yote kumpiga mtu yote yule hata kama sio afisa wa polisi. Hasa kama angekuwa wewe ulikuwa na doubt kuwa yeye ni afisa wa polisi, kitu cha kwanza ungefanya ilikuwa mheshimiwa ni yeye aweze either
Sasa yeye na yeye tena unasema nini hata yeye? Mtu anamnomanga bintu
Kaa
tulia,
shina.
kimya.
either kuripoti ili aweze jua yule jamaa ni nani. Lakini yule afisa wa polisi mheshimiwa, kulingana na ushahidi aliweza kujitambulisha, na wengine pia hata pale wale raia waliweza kumwambia kuwa yule jamaa alikuwa ni polisi. Mheshimiwa, ningeomba koti hii mchukulie hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia mbaya kama hizi. Ni hayo tu mheshimiwa.
Aje.
Mshtakiwa, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 251.
Ndio mheshimiwa.
Takiwa ufahamu ya kwamba ni hatia ya mtu yoyote ule kumshambulia askari hata ama mtu mwingine yeyote.
Sasa
Imekuwa ni tabia ya watu kushambulia maofisa wa askari bila kujali yeye ni binadamu ama yuko kazini ama hayuko kazini. Alafu unajidai ya kwamba alikuwa hajavaa uniform. Kwani uniform ndio inakufanya wewe ujue huyu ni askari? Akitoa kitambulisho huwezi ridhika. Na ukisimamishwa kama una hatia, kwa nini ukatae kusimama? Unless
kwani nilikuwa nimebeba vitu zake mheshimiwa?
sijui ulikuwa umebeba nini, mimi sikuwa.
Ananisurutisha kwa nini mheshimiwa, na mimi sikuwa na ubaya?
Lazima hii tabia ya kushambulia maofisa wa polisi ikome. Koti hii imekupata na hatia, nimekufunga kifungo cha miezi 6.
Kwa nini? Mheshimiwa, kwa nini? Why? Why? I'm just asking. Hapa mimi sioni kama mmenicompensate hata mimi.
Tumekutendea haki, hata ningekufunga miezi 9.
Maana I was in a self defense mheshimiwa.
Kesi yako imekwisha. Kama ukuridhika, sikia.
6, tumesema 6 ngapi?
Kama ukuridhika uko na siku 14 za kurudisha appeal kwa hii koti.
Umesema miezi ngapi?
6.
6.
Ndio.
Hata afadhali ningemmalizia. Maanake hata hii sio mzuri bwana. Mnanifanya vibaya. I'm a human being. I'm a human being.
Pipi gani?
Ah, bwana wacha bwana. Watu si wajinga bwana. Hapana bwana.
Sasa unataka kufanya nini?
I'm a human being. Ningemchapa, ningemmalizia.